Bila hodi.
Nimekuletea machungwa man.
Naye kwambia nataka machungwa yako.
Man. Kwa hali ulionayo man, unahitaji vitu fulani vya ugwadu ugwadu man.
Mimi sitaki machungwa yako.
Kama wewe hutaki man, mtoto man atoke vizuri man. Nakubali sana man, penda sana.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi.
Kawina, umefanya nini mwanangu?
Una shida gani? Karatasi zote si ndio hizo?
Mwanangu, hizi sio dokumenti ambazo nilizokuwa nazihitaji mimi. Hizi ni dokumenti ya mambo mengine tofauti. Eh? Mimi nilikuwa nataka hati za nyumba. Halafu mimi nakutegemea wewe ndio mtoto wangu akiwa najua tutamaliza kila kitu. Tuko nyuma na muda sana.
Lakini
Nimeshanichanganya, yani umenichanganya vibaya mno.
By the way, kuna hii simu pia nilikuta pamoja na hizo documents.
Kumbe ndo unakaa humo eh?
Ah man, mimi nakaa hapa man, nafanya kazi hapa man, hapa ndo shuani kwangu man.
Alafu yule mwenzako siku ile uko wapi? Maana siku ile nilichanganyikiwa mpaka nimefika nyumbani nimeshindwa kula. Yaani mtu ananuka vibaya, sijui hata umemtolea wapi.
Yule bwana man, yule sio bosi kwanza man, yule chawa tu man. Unajua yule kibenteni man analelewa humu ndani man. Mwenyewe simpendi sana yule man, ila basi tu man. Siku ile alinizoazoa tu man.
Kwa hiyo kumbe mtu ni kibenteni afu unakuja pale unanisifia huyu bosi sijui utatajirika, utafanyaje, utafanyaje.
Ndio hivyo man. Si unajua tena hapa mjini man. Madam Tifa man.
Huyu nani?
Huyu rafiki yangu man, anapitaga pitaga hapa man.
Kwa kama rafiki yako?
Alikuwa ananisalimia tu man.
Yaani mmeshindwa kupiga stori kote huko namleta kwenye majumba ya watu.
Hamna man.
Aha, kumbe ndo tabia yako. Si tukienda kazini unaleta mara zako humu ndani.
Eh, dada samahani, mimi sio malaya, sawa eh?
Koma. Tena naomba uondoke. Toka bwana.
Sio mwanamke wangu huyu man. Alikuwa anapita tu man ananisalimia.
Awe mwanamke wako, asiye mwanamke wako hainihusu. Yaani umeshindwa kupeleka wanawake zako vichakani unaleta kwenye majumba ya watu.
Mwenzako nakupenda sana man. Kwa nini lakini man?
Umesikia wewe? Mimi sio type yako. Siwezi kukupenda na itakuja kutokea milele. Una unikome.
Pendo langu ni la dhati, pendo langu ni la dhati.
Hivi Mahabuba,
Nakusikiliza Mahabuba wangu.
Niambie ukweli kipenzi changu, hivyo mimi unanipendea nini?
Kwa nini unaniuliza Mahabuba?
Jifikiria hivi naona kama huna akili.
Mimi sina akili.
Eh, hivi umenipendea nini?
Acha masiara Mahabuba. Mimi sina kupenda jinsi ulivyo vya vichekesho vyako, ndio maana nakupenda.
Mambo ya kijinga.
Mambo ya kijinga? Sasa kwangu mimi sio mambo ya kijinga Mahabuba. Unajua nini Mahabuba wangu? Mimi hapa nakutengeneza, ninakusuka, nataka uwe kijana, uwe kwenye ubora. Alafu nataka nikupeleke gym ukatengeneze six pack. Upunguze hiki kitambi hiki.
Hata mimi Mahabuba napenda na ninatamani kwenda gym, kwenda kutengeneza muonekano niwe na six pack nini. Hivyo vyote vinawezekana na nikawa kweli na muonekano wa kijana. Ila kuna kitu kimoja ndo hakiwezekani kurudi.
Kipi hicho?
Nguvu za kiume zimesha kuisha. Yaani mimi sasa hivi ni kama Dokta Kumbuka.
Acha masiara Mahabuba bwana.
Mbavu zangu. Umerudi tena we? Afande Mfinanga.
Wewe kuna kitu unanitafuta. Nitakuja kukuvunjia heshima uje kuniona mimi sina adabu. Wewe nilikwambiaje? Mimi mambo ya kuniforce niende kuishi na yule mwanamke, mtu ambaye simtaki, hayo mambo ya kijinga mimi siyataki hayo. Kama unaweza nenda kaishi na yule mwanamke. Mimi niache kupata zangu raha kwa jimama langu niende nikateseke mimi kule Gongo la Mboto mpuzi, sitaki hayo mambo ya kijinga.
Mimi sijaja kwa sababu ya mambo kukamatana, sijui vitu gani. Mimi nimekuja kwa mambo mengine kabisa. Alafu mzee wangu, unajua kama unakosea sana hivyo. Yaani unaishi sehemu familia yako hawajui unaishi wapi. Wanajaribu kukupigia simu hata kupatikana upatikani mzee wangu. Alafu hupo tu umekaa unastarehe mwenyewe. Unakosea sana mzee wangu. Ila kilichonileta hapa leo ni kuja kukupa taarifa. Mama yako yuko hoi hospitalini. Muda wowote tunaweza tukampoteza.
Ha?
Mama yako yuko hoi hospitalini. Nikimaanisha kwamba muda wowote tunaweza tukampoteza.
Luta, nataka uniambie umepata wapi nguvu ya kunyanyua mkono wako kunipigia mwanangu? Mimi nimekuweka mlinzi getini, sio kunipigia mwanangu. Unataka kunichezea mimi, si ndio? Pia unataka kuichezea familia yangu? Kawina, ilikuwa kuwaje mpaka nakupiga huyu?
Kama nilivyokuelekeza, na sijui hiyo nguvu au ujasiri wa yeye kufanya alichokifanya aliutoa wapi, kwa sababu mama, nadhani unanifahamu vizuri, na ningeamua mimi kufanya cha kufanya leo tungekuwa tunazungumza stori nyingine humu ndani. Toka juzi nimenyamazia hili swala kwa sababu ingewezekana nikakuta mtu amekaukia pale getini. Luta, ulipata wapi nguvu au ujasiri wa kunivamia?
Anakuuliza, sio unanikodolea macho.
Mama, umenipa kazi ya ulinzi man. Niwalinde hapa nyumbani man. Hawa watoto wako man. Wanapigana mbele yangu man. Lazima niwatetee man. Isitoshe huyu man ana mtoto tumboni man. Anaweza kaua mtoto man.
Sasa sikiliza nikwambie. Nadhani nimekupa nauli, si ndio? Sasa mimi sielewi kama utadandia sio magari, kwa sababu yapo maroli ambayo yanatembea usiku kwa usiku. Na ndugu zako kijijini tayari nimeshawapigia simu, naambia Luta anakuja. Beba begi lako toka.
Mama, man. Nikirudi nyumbani man, mimi ndo mtoto wa pekee man, nategemewa mama man. Taweka wapi sura yangu man? Kibarua changu hiki man, ndugu zangu wote wanakitegemea kutoka kwangu man. Nisamehe man.
Laiti kama ungekuwa unalijua hilo usingenipigia mwanangu. Haya, toka.
Baba man, nisaidie man.
Ningekutetea Luta, ila mi mwenyewe ni kibenteni baba. Nijishaua hapa kujifanya kukutetea, badala ya kufukuzwa wewe niondoke mimi sitaki baba. Anachosema Mahabuba na mimi naunga umoumo. Kiufupi mimi ni bendera, fata upepo, beba vilago uende baba.
Haina noma mama.
Fresh man, wasalimie Chalinze man. Ya mani gwanta man. Wiza balia, wiza ndota.
Pendo langu ni la